Ya tukizungumzia hali ya siasa nchini, hali ya siasa kwa sasa hivi inaanza kuonekana kama inaenda vizuri, kwa sababu hakuna hofu sana. Watu wanatoka wanafanya siasa zao, hakuna kuonekana wewe ni mtu wa ajabu. Ile ndio ilikuwa ya kitu cha ajabu, inaonekana kama mlikubali kuandikisha vyama, lakini huku havitakiwi kwenye practice. Sasa hivi ni kwamba vyama viliandikishwa na vile vina haki yake ya kufanya mikutano. Kwa hiyo ni hali ya kisiasa kwa ujumla, tunafikiri inakwenda vizuri. Kama tutaenda hivi tutaenda vizuri.
Na toka imefunguliwa hii mikutano tayari vyama vingine vimeshaonyesha nia vimeshaanza kabisa mikutano.
Okay.
Na nyinyi kwa upande wenu Chauma?
Ni kweli vyama vingine vimekwishaanza mikutano na Chauma wataenda kufanya mikutano. Tulikuwa tunangoja kidogo tufungue futari alafu tujiandae tufanye mikutano. Kwanza tulikuwa na mikutano yetu ya ndani ya, kwa hiyo wananchi wategemee tutafanya mikutano karibuni tukishafungua.
Ramadhani.
Tukishafungua Ramadhani afu tutajipanga tutafanya mikutano.
Aha. Kwa maana ya kwamba mtatoa tamko.
Tamko la
Yaani baada ya Ramadhani mtaanza tu au mtaanza?
tutatoa tamko kwamba tunafanya mkutano kesho mahali fulani na hivi tutafanya.
Sawa. Na mwaka ujao 2024 kuna uchaguzi serikali za mitaa. Na nyinyi mlikuwa mmejipangaje Chauma?
Ndio. Mikutano mwaka kesho yani. Ni kweli kuna mkutano, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi.
Msimamo wa Chauma ni ule ule tu walikishaeleza kwanza. Inategemea hii katiba inakwenda itatufikisha wapi. Kama taratibu zile zitabadilika tunaweza tukashiriki, lakini kama taratibu zile zinakuwa vile vile, nafikiri itabidi watusamehe, watabidi watusamehe.
Labda kwa kumbukumbu ya mtazamaji, nyinyi matakwa yenu ni yapi kwa serikali ambayo wanaweza wakifanya na nyinyi mtashiriki uchaguzi?
Sisi tunataka sheria zile za uchaguzi, sheria za uchaguzi zifuatwe, zitengenezwe vizuri alafu zifuatwe. Maana sheria za uchaguzi ziko ovyo ovyo ovyo. Kwa hiyo tunaomba sheria zibadilishwe, sio tena wanasimamia wao watu wa CCM na wao wale wale wanashiriki uchaguzi wamo. Sasa sisi hatuelewi ni nini na nini. Uchaguzi tukiwa wao na sisi wote tungoje tukafanye uchaguzi, lakini sio wao waanze kwamba wanaamua wanavyotaka, na kama vile unaona wanaamua wewe utagombea au ugombee, ni wao wanaamua. Sasa mambo kama yale ni kitu cha kinyume sana, kinyume cha maadili ya wananchi. Wananchi hawapendi namna ile. Tunataka uchaguzi, wewe na mimi tunangoja, si ndio? Refa mwingine ipiga filimbi tunaingia, basi tunafanya uchaguzi wetu, aliyeshinda ameshinda, basi. Sasa lakini sasa uchaguzi wenyewe unaandaa wewe, unacheza wewe, wewe mwenyewe ndio unatoa maelezo. Sasa ni mambo ya ovyo.
Kwa hiyo ushiriki wenu wa uchaguzi utategemea na hali itakavyokuwa.
Itategemea hali, nasema itategemea na hali itakavyokuwa, ndio itatufanya tushiriki. Lakini kama hali haionyeshi kwamba wanahitaji watu wengine washiriki, basi tutakaa zetu.
Na hivi karibuni imetoka hukumu Mahakama Kuu ya Tanzania kwa maana kwamba ile swala la katika mchakato wa kugombea yaani hakuna mgombea yeyote wa ngazi ya udiwani ama ubunge kupita bila kutengwa. Katika kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025, wewe unalizungumziaje hii hatua ambayo imechukuliwa na
Hatua hiyo ni nzuri sana, ni nzuri sana, na ndio mambo ambayo tulikuwa tukiyazungumzia hayo. Unaona kama vile wale wabunge wale, nafikiri kuna wabunge zaidi ya 10 na including na waziri mkuu mwenyewe, si ndio?
28?
28 watu 28 wao wanaona raha tu wamekaa pale. Kwa hiyo yale maadili ya ovyo sana.
Na kuna unakuta kule Ruangwa kwa mfano tulipeleka kule, alikuwa mgombea wetu, walimpiga piga tu kijana mmoja hivi alikuwa kidogo anataka kugombea ile nafasi, akapigwa. Hata kugombea nini? Anaeleza mimi nataka kugombea hapa na chama changu kinanisimamisha. Alipigwa sana kwa ndani na nini, akapigwa. Kwa kweli ilikuwa nasikitisha sana, na ni huko kwa waziri mkuu mwenyewe. Wote na kina Nape wale walipita pita tu bila kupingwa, na ni wengi tu hao kina nani wote kina Kabudi, eh? Na Kabudi yeye anaelewa ndio mtu wa sheria, lakini atafanyaje? Na mambo ndio yalikuwa vile. Sasa kama yale mambo yako hivyo, wewe unaonaje? Sisi kama atakuwa haya, hapana, hatutoshiriki, tutawaachia uchaguzi wao, maana uchaguzi utakuwa ni wa kwao. Sasa wewe unafuata nini? Mpaka uchaguzi ukiwa ni wa wananchi wote, sisi wote tutaingia kushiriki, na wale wapiga kura wetu watakwenda kupiga kura, lakini sio uchaguzi wa CCM, watu wa CCM. Sasa sisi tunaonekana tunawafanyia fujo, si ndio? Tunakuwa nini tunakuja kwenye uchaguzi wao, wanatukata kata wote. Wewe angalia wabunge wote nchi nzima. Kwa hiyo ni mambo ambayo tume experience, tuna mazoefu nayo na tunaamini kwamba sasa hivi kwa sababu tunaenda wote kwa pamoja, tunalalamika kwa pamoja, pengine itakuwa hatua inayosemwa hii ya katiba ndio itatufaa wote. Tunahitaji katiba mpya ambayo itatoa matatizo yote hayo. Tuwe kama vile wenzetu wa Kenya, tunabaki wanagombania, wanashindana kwenye siasa tu, si ndio? Siasa tu ndio zilizobaki basi, eh? Lakini sio wewe mtu tena unajipa mamlaka kwako wewe, wewe ndio unasimamia uchaguzi na wewe unagombea. Sasa itawezekana wapi? Ni mwenzio mwenzangu kapata uwaziri sawa, mimi sio ni shida, lakini sio tena ule uwaziri wako unakuja unyanyasa mimi au na nini. Mambo ya kishamba kwanza na ushamba ushamba, mambo ambayo hatuwezi kuyavumilia, na nafikiri kwa sasa hivi tutaenda vizuri.
Sawa. Mheshimiwa, wewe ni mwanasheria na sasa hivi kuna mchakato huu wa
Kwanza nilikuwa nazungumzia hii habari ya wabunge bila kupingwa. Kwanza watu wa sheria wamefanya vizuri, mahakamani wamefanya vizuri. Ni mambo ya zamani yale, mambo ya kizamani. Mtu atapita bila kupingwa vipi? Ni mambo ya old age ambayo you can't even imagine. Watu wa kizamani. Sasa uchaguzi wa nini, eh? Na wewe unakaa unavaa na koti na tai eti unaenda bungeni, mimi ni mbunge. Sasa wewe imagine hao watu ni ovyo wote waliopita wako bungeni wako, yaani hawana hata aibu. Mtu lazima uwe na hisia ya kuwa na aibu, sio wewe mtu mzima binadamu, alafu unachukuliwa unakubali kwa nini? Kwa hiyo mahakama imefanya vizuri. Nafikiri watu wengine wanadhani kwamba itakuwa sheria inarudi nyuma, inafuata kwa nyuma hivi inarudi, retrospective law, eh? Sijui kama itakuwa hiyo, lakini hata kama itakuwa ni ya mwaka ujao sawa, sio itakuwa sawa, kwa sababu watu wamechoka sana, wamechoka sana. Tunataka uchaguzi, tukapige kura basi. Sio lazima nishinde mimi au ushinde, haina lazima. Wananchi ndio wanajua wao wanamtaka mtu gani. Sasa hizi nchi tulikuwa sasa, yani wao wanajua tu atapita. Huyu anatoka Ukonga huku anakimbia, anakimbilia kule, atapita tu. Anakimbilia huku porini, vijijini, anasimama. Yani na hakuna chochote. Kwa kweli ilikuwa inatia masikitiko sana. Na wakati huo tulikuwa tumempata rais ambaye alikuwa hatake regard kuangalia mambo yakoje. Alikuwa yeye anataka tu ashinde na watu wake washinde. Sasa sijui na watu wote wapeleka kule bungeni, wako bungeni wamejaa. Sasa sijui ndio kule bungeni tutapata maendeleo yatatoka huko makubwa, haijulikani. Lakini vile vitu ambavyo tunafikiri ni vitu vya visirudiwe vile vitu. Asante.
Na sasa hivi kuna mchakato huu wa haki jinai ambao tume imeundwa Ya kwenye mfumo wa haki nchini.
Ndio.
Sasa wewe ukiwa kama mwanasheria, mfano ukipata nafasi ya kuzungumza pale, wewe unaweza kumshauri
Mimi nafikiri ile haki jinai ni jambo zuri lililofikiriwa. Rais aliona hili jambo lishughulikiwe. Matatizo yangu mimi ni kidogo tu, yao makubwa sana juu ya tume ile, tume yenyewe ile, si ndio? Ile tume, maana tume hizi zile tume ni tume zile zile za CCM, sawa mzee? Tume za CCM zile, na hizo tume ndio zimekuweko tangu mwanzo, tangu hata mjazaliwa ninyi, ni hizo hizo za CCM. Sasa zile tume na mambo yote yameharibika, si unaona? Mambo yote yameharibika, mashamba naunda tume, mashamba yamekufa. Hiyo NDC na vitu vingine vitakufa tu, vyote vimeshakufa. Si unaona walivyobaki, mashirika hayo yamebaki na hivi yatakufa tu, na tume zao ni hizo hizo. Sasa sisi tunaona kwamba rais mbona amekazana tume lazima ziwe za watu wa CCM. Tume hizo unajua, angechagua watu, yani wananchi wa Tanzania, si ndio? Achague wananchi ili waende wakamletee majibu ya sawa sawa, wamletee majibu ya sawa sawa. Lakini hizi tume zile yani watu wale wale wanawarudisha kwamba wafanye tume, wafanye tume vipi sasa? Na wale ni watu ambao wana hofu na wewe, watakuletea majibu ambayo wewe utafurahia na majibu ambayo hayana msingi, hayana maana. Wewe angalia mwanangu, wewe tangu tumeanza uchaguzi, tangu tumeanza nchi hii pia tumepata uhuru, tume zote ni za watu gani? Tume za CCM. Hamna hata mtu huyu mmoja, kama ni mtu mmoja aliingia kwa bahati mbaya, labda vyama vingine hivi hapo tu nyuma ilikuwa hakuna vyama, ni CCM, si ndio? Na tume ndio hizo hizo. Sasa hizi tume mbona hii, yaani ukifungua hivi tena, bahati nzuri ungefungua hapa tume zote za kina Kisanga, kina nani, Kipokolo, sijui kina nani, zote ni za watu wa CCM. Na zingine wakikiuka wale wakileta maneno mengine, Mkapa anaambia hii sikubali, kwa nini mnatuletea maneno hayo? Na kwamba tume imemletea mambo aliyoyakuta huko, wanataka sasa wamletee, anakataa. Kwa hiyo mimi nafikiri hii tume kama kweli ni tume sawa sawa, mimi sina matatizo, lakini tume hiyo ni tume ile ile ya CCM, inakwenda kufanya kazi ya CCM na inamletea majibu yale yale ambayo yatafurahisha yeye. Majibu yatafurahisha yeye hayana maana kwenye maisha ya wananchi. Wao tunataka watu watakuletea vitu vya maana ili wananchi waende mbele. Sasa wananchi hawaendi mbele. Kwa hiyo sasa mimi nadhani kwamba hii tume wananchi wametoa mawazo, sio watu wengi tu, wengine hata sio na CCM wameenda pale wametoa mawazo mengi, lakini tume ile mimi ndio na wasiwasi nayo. Nafikia nasikia na rais wengine, rais nani, Rais Kikwete naye anataka kwenda,
Ameshaenda.
kashaenda, aende, waende wote wakatoe.
Sawa.
Hiyo sio mbaya, lakini ile tume yenyewe ni tume inakwenda na mfumo wa CCM. CCM ndio inayoamua basi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tu mimi ndio bado na mashaka.
Sawa.
Asante.
Swali letu la mwisho kubwa zaidi, juzi ulionekana Ikulu kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais wa Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris, na wewe ulikuwa ni mmoja waliohudhuria pale Ikulu katika hafla ya jioni.
Ndio. Ndio.
Labda ungetuambia, ungetudokeza tu kidogo kwamba kwa sababu ulionekana kwenye picha ukiwa na Mheshimiwa Rais na vitu kama hivyo, tuambie ulipata nini na tutarajie nini kupitia ile.
Ndio. Ile mimi nafikiri ile ziara ya iftar, tulikwenda kwenye iftar na Mama Kamala na Harris, na Mheshimiwa Rais alituita pale kwenye iftar, tulikwenda kula iftari pale na it was nice, ilikuwa nzuri na everybody alifurahi kwa Sababu kwa ujumla mimi nitakwambia tangu mama huyu kaja yuko pale, tunakwenda akituita Ikulu tunakwenda, siwezi kukataa. Mambo ni mazuri tu, tunasemiana, tuna kawaida tu, hakuna mtu sijui pale hata atakwambia vitu vya ajabu. Ni mambo ya kawaida tu. Rais anakuja anatutembelea, habari zenu jamani, na hivi mnasemaje? Sisi tunamweleza tu mama, hapa mambo aliyofanya ni mazuri, naendelea kufanya vizuri. Wananchi ndio wanachongoja huko nje, kwa sababu sisi sio maadui. Sisi sio maadui, ni maadui wa watu. Chama cha nchi hii, hichi chama sio chama changu mimi, ni chama cha serikali, si ndio? Sasa unaunda kitu alafu ukitaki fanye kazi, maana yake nini? Inawezekana kweli? Yaani hata kama akili haziko maka hatuelewi ni nini, una pungufu kidogo wa akili. Vyama unaviunda wewe ni vya serikali, si vyama vya serikali hivi. Sasa mbona kufanya kazi yake hutaki vifanye? Kwa hiyo mimi nafikiri yale tuseme yaliyopita yamepita, lakini nikitaka kukumbuka pale mimi naona shida. Kwa hiyo sasa hivi tuko wote pamoja na sisi ni viongozi, si ndio?
Kwa hiyo
Mama Mheshimiwa Rais ametambua kwamba na hawa ni viongozi wenzetu, acha tuwakaribishe, nao ni watoto wa nchi. Kwani kula ile iftari ndio nini? Tutakula tu si sawa tu, kwani kuna tatizo gani? Tunampa kampani pale, anaona tumetosha, sawa. Na tulikuwa wote karibu mchanganyiko,
viongozi wote wa vyama vyote.
wote walikuweko, hakubagua kwamba huyu ndio aje huyu asije, hapana. Ni wote wa vyama vya upinzani walikuwa wamealikwa pale Ikulu kwenda kumpa kampani, ndio kilichoko pale ni kumpa kampani.
Kubwa ilikuwa ni kumpa
Yeye ndio alikuwa na mgeni.
Lakini Mheshimiwa Rungwe, hicho kitendo, huo ukaribu wa viongozi wa upinzani na serikali umekuwa ukizua mtazamo kinzani kidogo.
Ndio.
Kuna watu wanajua kabisa upinzani umebeba hoja kinzani ambazo mara nyingi zinakuwa zinakinzana na hoja zile za serikali.
Ndio.
Sasa wanapokuwa wakiwaona mko karibu, kuna watu wengine kwa upeo wao wanahisi kama sasa na hawa wapinzani wamekuwa ndo wale wale sasa.
Of course.
Yaani wamekuwa ndo kama wale wale tunaowaona. Inawezekana hata haya wanayotuambia nyuma ya mlango ni watu wale wale na serikali. Sasa hili nyinyi mnaweza mkaisaidia.
Mimi nafikiri watu kuwa na mawazo tofauti sio vibaya, lakini ukweli, in reality sisi ni watoto wa nchi hii, sisi ni watu wa nchi hii, sawa. Tulikuwa tunaonekana kama ni maadui, sawa. Sasa ule uadui wengine ulikuwa wanafikia mpaka kufanyiana vitendo vibaya, kutaka kuumizana na vitu kama hivi. Sasa watu kwa ustaarabu, mbona hivi, acha tuache kwanza, hawa watu hawana wema, sawa. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais ametuita, amefungua mlango kwamba nyinyi jamani, mbona tunawabagua wenzetu? Kwa nini tunawabagua hawa watu na hawa watu ni watu wa nchi hii na watu wa vyama vya nchi hii? Hivi vyama nakwambia hivi ni vya nchi hii. Mimi siondoke na chama wala huyu aondoke na chama. Chama hicho ni cha serikali, iko kule kwa waziri mkuu, sawa. Sasa tuliona ajabu, unavizuia zifanye kazi yake, na kazi yake imeandikwa kwenye katiba ya chama ya vyama, iko open kabisa kwamba hivi vyama vitafanya politics. Sasa ni kuviruhusu tu vifanye siasa. Sasa wewe unavikataza kwa nini? Kama umevikataza, kazi yetu sisi itakuwa ni ipi? Kazi gani tutafanya? Unachagua vyama viwili vitatu ambavyo unaona labda hivi havikuambii ukweli. Maana chama cha upinzani kazi yake ni kusema ukweli. Ukweli kabisa, nakwambia bana, wewe hapa mbona unakwenda hivi? Ndio kazi yenyewe. Sio kazi yenyewe kwenda kuja mzee mama unajua wewe. Hapana, kazi yetu ya vyama vya upinzani ni kuambia ukweli tu. Maana hapa mnavuruga. Kwa nini mnafanya hivi? Maana zile pesa ni za wananchi. Sawa mzee? Zile pesa wanazotumia ni mali ya wananchi ile pesa.
Labda Mheshimiwa Rungwe, ungepata nafasi ya kukutana na Tuliona kwenye picha, hatujui alizungumza nini, lakini endapo ukipata nafasi ya kuzungumza naye kwa sasa hivi, wewe utaweza kumueleza changamoto gani ambayo unaiona sasa hivi kwa muktadha wa siasa?
Kwanza unajua nchi hii ina matatizo sana. Kwanza hii siasa zetu ni za kubaguana. Sawa? Za ubaguzi totally, ni kubaguana. Wewe unajua kwa nini tunabaguana? Au hujui kama ni za ubaguzi? Ni ubaguzi tena mbaya sana huo. Unakwenda extreme, sehemu mbaya. Tangu mwanzo tumeanza huko wakati wa Mwalimu Nyerere tulipokuwa na tano, hiyo ikaja CCM. Yaani ni kubaguana tu. Wewe anakuuliza wewe na usie, si ndio? Usie wewe chama gani? Yaani ni kubaguana. Wewe unaona hapa katikati hapa, hata ulipokuwa hatujawa hivyo, ni kwamba wewe ukiwa mtu wa CCM, usipokuwa mtu wa CCM wanakuona hufai, si ndio ilivyokuwa? Sasa hivi kidogo kama imefifia hiyo, wewe unaenda unajiamini tu, hata ukiongea na mzee Rungwe na nani unaona ni sawa. Sasa siasa zetu ni za kubaguana, na yule mama yeye walishaamua kumweka pale, alishakuwa pale, kaingia pale kwenye ile position by virtue of his position, yeye kaingia pale. Sasa kama ni mama, mama gani ataweza kubagua? Wewe unamjua mama? Mama anabagua? Mama habagui. Eh? Mama unaona alikuja na politics na siasa yake akaonyesha, jamaa, mbona tunawabagua watoto wangu? Watoto wengine wewe watoto sio wafai, wafai vipi? Kwa CCM vitu vyote waliamua kugawana wao wenyewe. Unajua CCM waliamua kugawana wao wenyewe vitu vyote, nyumba wamegawana wao, si ndio? Sio sema wameuziana, wanagawana, chukua hizi wewe, chukua hivi, chukua hivi. Ni CCM tu. Viwanja vya mpira si unaona wanavyofanya, wanagawana wao. Wewe ulizia tu viwanja vya mpira tena utaona. Sawa. Sasa ile ni hatari.